Mtazamaji wa Manara TV, leo ni tarehe 11 Machi, niko na Kisugu hapa atakwenda kutuambia kile ambacho anakiona kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara, ni Simba dhidi ya Singida, lakini pia atakwenda kutupitisha yeye kama mwanasoka anatamani kupangiwa na nani katika kundi lao katika michuano hii ya CAF Champions League. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Kisugu, wanakuita Kisugu nani?
Yes, Manara TV. Kisugu Mikoi.
Ah, ile nyingine ile Pajobu.
Pa?
Pajobu.
Pajobu huyu bado sijakumbusha, hebu nikumbushe kidogo.
Nimekusikia bwana, ndo nickname yako hiyo sasa hivi.
Vijana unajua siku zote wanajaribu kutengeneza majina, aidha kuna muda mwingine mtu anahisi kwamba hili jina nalipeleka aidha ni kejeli au ni usahihi, lakini mara nyingi huwa mimi napenda sana kupokea majina ya namna yote, kwa sababu unajua siku zote katika wanadamu usitarajie kila mwanadamu unachokifanya anaweza kufanyaje kukipenda, si ndio?
Anaweza kukifanya.
Hata huyu Mungu aliumba dunia, kuna vitu vingine anavifanya kwa wanadamu, kuna baadhi ya wanadamu wasipokuwa uelewa wanaona kama vile labda kaonea, lakini kimsingi yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko na afya njema. Siku ya Jumatatu kukutana nanyi Manara TV, mimi naamini kwangu limekuwa jambo la msingi sana, jambo la furaha sana, jambo la faraja sana, kwa sababu mimi naamini mnachapa kazi, mnapambana ili kuhakikisha kwamba mnafikisha ujumbe wa michezo uasilia kwa Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana, kazi nzuri.
Asante. Na ndugu yangu, toka umeingia robo finali hatujauzungumza tena. Umetukimbia.
Nyinyi ndio mmenikimbia, nyinyi ndio mmenikimbia, na najua kwa namna ambavyo hatujaonana, lakini kimsingi kwanza tufurahi kama nchi imepeleka timu mbili kuona namna ambavyo soka la Tanzania linazidi kufanyaje kusogea. Lakini timu mbili zilizofaulu kwenda robo finali pia zimeonyesha uwezo tofauti. Kuna moja imeonyesha uwezo mkubwa zaidi, kuna moja imeonyesha kwenye udogo wake. Na hii inazungumza ukitaka kujua kubwa, ligi ya NBC anaongoza Dar es Salaam Young Africans, Azam wa pili, Simba Sports wa tatu, naamini Coastal Union wa nne.
Ipi kubwa zaidi?
Lakini ichukue ligi ya NBC, yachukue na mashindano ya Champions League, hatua kwenda robo finali. Ichukue Simba iweke kulia, ichukue Yanga iweke kushoto.
Kushoto.
Alafu fanya mfano hii ligi ya klabu bingwa tugeuze kwa ligi NBC. Alafu wewe ndio nikupe nafasi ya kwenda kutengeneza msimamo wa ligi. Nani anaongoza?
Nijibu wewe hapo Kisugu.
Simba na point 9. Simba na pointi 9.
9.
Kwa hiyo kama utauchukua msimamo wa ligi yetu na ukachukua msimamo wa ligi ya klabu bingwa, Simba na Yanga ukasema uwasimamishe katika mlolongo wa nini?
Ya klabu bingwa.
Wa msimamo wa ligi. Simba anaongozwa kwa vitu vyote. Yanga hana sehemu ya chochote kujidaia kujipitia. Lakini hatutaki kujadili sana. Kuna sometime kuna ligi ya NBC, lakini ndani ya ligi ya NBC kuna ligi ya kifamilia. Huko sitaki nizungumze sana huko.
Twende tu Kisugu.
Wakati utafanyaje?
Utazungumza.
Kuna ligi ya NBC inashiriki timu 16.
Ndio.
Lakini ndani ya ligi ya NBC timu 16, lakini pia kuna ligi ya kifamilia ya haya katika hiyo. Huko sitaki nigusie sana. Tuipongeze sana. Timu zetu zimefanya vizuri kuona nchi imepeleka timu mbili kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Na unatamani labda katika hiyo hatua ya robo finali michuano hii ya CAF upangiwe na nani Kisugu?
Mamelodi
Mamelodi. Kwa nini Mamelodi?
ni wepesi. Ni timu ambayo sisi tunaamini tunaweza. Si kundi letu Simba Sports. Tumekwenda sisi Simba pamoja na timu ya ASEC Mimosas Ivory Coast. Lakini chini ya Simba kuna Wydad. Sio? Nenda kachukua rekodi nzuri kati ya Wydad na Mamelodi. Kwenye football ukija katika uasilia, Wydad unaweza kumkuta yuko bora zaidi kuliko nani?
Kuliko Mamelodi.
Kuliko Mamelodi. Sisi Wydad tumekwenda kupiga naye bato kwenye kundi moja. Tumepiga naye bato kundi moja. Sio? Leo ukiangalia Wydad ana point 9 kama sisi. Sio? Lakini tulipokutana Mamelodi katika kupiga bato, maana yake kwamba sisi tulimzidi zaidi yeye, na ndio maana sisi tumepata nafasi, tumefanyaje? Tumekwenda. Mechi ya kwanza kwao wametufunga goli 1-0. Mechi ya pili tukaenda tukashinda 2-0. Kwa hiyo sisi tunaamini wana Simba kama tulikuwa na uwezo wa kupiga bato na Wydad, Mamelodi hatuna hofu naye.
Lakini watani zenu wanasema nyinyi mnataka Mamelodi, watani zenu wanasema mnamtaka ASEC Mimosas kwa sababu nyinyi mlimshindwa.
Wao wanamtaka ASEC, wana sababu zao za msingi.
Kama zipi?
ASEC na Dar es Salaam Young Africans kuna kiufamilia ndani yake. Pacome Zouzoua ametoka wapi?
Yao Yao wametoka wapi? Kwa hiyo lazima waitake ASEC kwa sababu wanajua kuna mazungumzo ya kuzungumzika inawezekana.
Kivipi Kisugu?
Kwa nini sasa waulize wao?
Ukiwa kule hamjuani lakini
Nimesema hivi, unajua mimi nazungumza kwa mifano. Yao Yao katoka wapi? Sema ASEC. Pacome Zouzoua katoka wapi? Sema ASEC. Aziz Ki katoka wapi? Sema ASEC. Wewe kwa akili ya Yanga unavyojua na performance ya timu yao utamchagua nani? Wamekwenda kwa ASEC, wana maana yao.
Sio kwa sababu anataka kurekebisha pale ambapo nyewe mlikosea.
Subutu. Sio wa ASEC wana mahusiano vizuri na sio wa Yanga. Na ndio maana Yanga hata wanapotaka wachezaji ASEC wanapata kiwepesi. Jaribu kufikiria kwa uhalisia unapozungumzia Pacome ni MVP wa wapi? Wa Ivory Coast. Nenda kaangalia namna ambavyo walivyomtoa kiwepesi Ivory Coast kuna Dar es Salaam Africans. Unamtoaje MVP wa ligi anatoka timu yako kwa wepesi wa namna ile? Hawa wanataka ASEC, wanajua ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuteleza.
Eleza.
Wewe ushawahi kumkuta mtu wa Yanga yote anakuambia mimi namtaka Mamelodi? Ushawahi? Tembea dunia mzima umkuti. Sio hao tu. Vishatamtaa tu hao. Kamuulize Bugatti mwenyewe Haji. We mtu wa Yanga, nenda kamuulize kama Yanga. We Yanga unamtaka Mamelodi? Hawezi kumkubali kumtaka Mamelodi. Ndio wale wale, mimi namtaka ASEC bwana. Kwa sababu wanajua ASEC ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuteleza.
Na unadhani kwa nini hawataki ASEC? Hawataki Mamelodi?
Pagumu, mfupa mgumu ule mama. Ule mfupa na Yanga watu wa kuteleza teleza wanatafuta sehemu wepesi.
Mgumu.
Hivi leo kama unahitaji ushindani wa kweli, kama unataka kutoka timu yako sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ubora hapa unakuja wapi kati ya kumfunga ASEC na kumfunga Mamelodi?
Nyingine.
Ubora uko wapi?
Kumfunga Mamelodi.
Kwa nini hawamtaki Mamelodi? Kwa nini hawataki wale wengine? Hawajataja sehemu zote, hajafungwa hata goli hili moja wa Angola wale, si ndio?
Hata goli moja.
Kwa nini hawataki wale? ASEC Yanga na mahusiano nao. Na Yanga siku zote ushindi wao wanatamani kumfunga mtu wenye mahusiano. Moja, Yanga na mahusiano na Coastal Union kupitia ile kampuni, si ndio? We mama niache.
Sawa, licha ya kutinga katika hatua ya robo finali, mmetinga kwa kishindo kwa goli 6 Kisugu. Nini ambacho kinaendelea kwenye vichwa vya wachezaji?
Mimi naamini kwamba vichwa vya wachezaji wa Simba mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Na haya maneno sio wazuri, wamesema wenyewe.
Wachezaji
Mimi mara nyingi napenda kuishi kwa kunukuu, na niliwahi kusema na leo nasema kupitia Manara TV, wachezaji wa Simba wana dhamana kubwa. Kuna ahadi washabiki wa Simba na wanachama wameshatuahidi kupitia mchezaji mwenzi wao Duchu. Na Duchu wa Duchu hakuja kuzungumza kama matakwa ya Duchu. Duchu amekuja kuzungumza kama matakwa ya wachezaji. Wamesema dhamira yao kama wachezaji na nia yao kuona mwaka huu wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi mashabiki tunaendelea kuwapa support.
Kucheza fainali, matumaini yao.
Yeah. Inawezekana kwa sababu klabu ya kwanza kucheza fainali katika mashindano ya shirikisho katika bara la Afrika ni sisi Simba 1993 hiyo. Kwa hiyo kama tulianza 93, wengine wakaja kuiga mwaka 2004, tutakuja kuifanya tena sisi mwaka 2004, wengine watakuja kuiga mwaka 2047.
Bwana we Kisugu. Lakini wanasema pia wao wamejipanga. Malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafika katika hatua ya nusu fainali. Wao hawataki kuitwa mwaka robo.
Hawana malengo Yanga kufika nusu fainali.
Wamesema, lakini Kisugu
Labda wakivigeugeu. Mimi ushahidi nao wa mdogo wangu mapema tu alisema ALLY Kamwe mapema kwamba lengo la Yanga mwaka huu lilikuwa kwenye nini? Group stage.
group stage. Lakini wametinga tayari.
Kwa hiyo huku wametinga si kwa malengo. Huku wametinga kwa mipango ya Mungu, sio malengo yao.
Lakini sasa hivi nguvu sio wameelekeza katika hiyo hatua inayofuata.
Hasa hicho kigeugeu cha mwanadamu. Unajua mwanadamu akigeugeu? Hata mimi leo nimekuja mjini, dhamira ya target nipate 20,000. Nikipata 50,000, kwanza nakuwa sio mipango yangu, isipokuwa naweza kusema mimi na akili sana, nilipanga kupata 20,000 nimepata 50,000. Kumbe kinachokuja ni kigeugeu. Unajua kuna muda mwingine bahati inachukua nafasi kwenye maisha ya mwanadamu. Sio, umeelewa vizuri? Leo nenda kaangalia kwenye wajumbe wa Yanga wale. Kuna watu wamekaa pale ujumbe kwa sababu ya bahati, sio uwezo.
Na Kisugu.
Wameachwa akina Luatani wale, sio Abdul Aziz, Abdul Hamza, sijui wale wana uwezo, lakini kwa sababu na bahati hawana, wenye bahati wakikaa pale.
Na hawa Kilwa na Alwatan Hamza hawa kazi wanaoifanya ni kubwa, japokuwa sio wajumbe wa Yanga kuliko baadhi ya wajumbe walikuwa ndani ya Yanga. Kwa hiyo kuna wajumbe wengine kilichowabeba kukaa pale ni bahati. Kwa hiyo bahati kuna muda lazima ufanyeje, uikubali. Ndio bahati ambayo Yanga aliopenyea kwenda kucheza
klabu bingwa.
Kwani mama bahati uikubali?
Bahati ni bahati.
Mimi jana juzi bwana. Basi tuache hizo stories za watu tusizungumze.
Kipi tena?
Unajua mara nyingi mimi nikipenda kuzungumza watu wanaambia mimi naongea kitu ambacho nakijua. Kuna muda mwingine bahati inabeba. Yanga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika bahati imewabeba, sio malengo yao. Na ndio maana leo ikatokea bahati mbaya, na naamini itatokea. Yanga akapigwa pap, asende robo finali. Ally Kamwe atasimama mbele ya Manara TV na hii iweke, atasema sisi bwana hapa tulikofika kwanza kwa sio mipango yetu, ni kitu ambacho kimetokea tu. Target yetu sisi kubwa ilikuwa robo, ilikuwa group stage.
Group stage.
Watakuja kusema. Kwa mimi naamini siwapongezi Yanga, naipongeza nchi. Kwa sababu najua moja ya mafanikio haya wenzetu walioyapata si juhudi zao, nchi kuna muda nayo imeamua kwamba Yanga naye aende. Unajua mimi siku moja mimi mamangu Mzaramo Babangu Mzaramo, mamangu Mzaramo. Napenda sana kabila la Wazaramo. Kuna nyimbo, kuna mwaka mmoja unajua katika mambo ya Kizaramo wanatunzana tunzana hivi. Akawa amenunua suruali kunipa mimi pamoja na kakaangu kwa maana kama kututunza. Lakini akawa anasema hawa ni Kulwa na Doto waliofanana. Nikiamua kumpa Kulwa, Doto atampa nani? Si nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Nikiamua kumpa Doto atampa?
Kulwa, Atampa nani?
Kwa hiyo kuna muda watu wanakaza, why Simba? Kwa nini Simba robo finali siku zote? Kwa nini na huyu tusimkongoje? Watu wakafanya baba. Puh, naye robo finali.
Kwa maana hiyo Kisugu, tutegemee kuiona Simba kufikia katika ile hatua nusu finali na kuvunja ile historia ya robo finali.
Inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini tutegemee. Na tuendelee sana kuomba dua. Unajua siku zote kwenye familia hizi kuna mtoto mmoja huwa anatizamwa sana na familia. Kwa sababu maana na msaada mkubwa ndani ya nini?
Ya familia.
Ndani ya familia. Ukija kwenye football ya Tanzania, umetaka ndio hivyo, ukutaka ndio hivyo. Mtoto anastahili kutizama kwa macho yote ni Simba Sports. Kwa juhudi kubwa alizofanya. Leo uwezo kuzungumzia ubora wa nchi kwenye football bila kuitaja Simba Sports. Huu ndio kweli. Lakini niwaambia watu kuna muda mwingine tuachane na maisha ya kula na Doto. Niliwahi kuzungumza watu wa kunielewa. Haya ni maisha ya kulwa Na Doto.
na Doto.
Unapolenga kuweka maisha ya kulwa na Doto lazima unatakiwa utende haki. Ukimnunulia Doto suruali ya jinzi na Kulwa lazima ununue suruali ya jinzi. Klabu bingwa huko Afrika. Na hizi kama Kulwa na Doto naye amefanya kazi, bebana bebana huko.
Mbona nikabebwa Kisugu?
Wasiokuwa na malengo.
Nani hao?
Yanga hawakuwa na malengo ya kwenda robo.
Kwa hiyo wamebebwa.
Wewe uone?
Kisugu. Sio uwezo wa wachezaji.
Mama, Unajua shida tafsiri, shida tafsiri.
Kujituma.
Tunapozungumzia kubebwa haina maana kama kuna mtu aliingia uwanjani kwenda kufanyaje? Kufunga.
Kufunga.
Kubebwa inaanzia kwenye kuwezeshwa. Kubebwa inaanzia kwenye malengo. Siku zote kuna msaada wa wazi na kuna msaada ambao si wa wazi. Kasome Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani. Mungu anaagiza kuna muda ukitoa kwenye mkono wa kulia, wa kushoto usifanyaje? Usijue.
Usijue.
Mama, kwa hiyo kubebwa kuna namna nyingi.
Tukitoka katika michuano hiyo ya Kafu, Kisugu, mnakwenda kukutana na Singida. Tunakwenda kutazama mchezo namna gani?
Ni mechi ngumu. Simba hatujawahi kucheza mechi nyepesi. Ni mechi ngumu. Katika mwanzo nimesema katika ligi yetu kuna ligi mbili.
Ligi mbili.
Kuna ligi ya NBC na kuna ligi ya nini? Familia. Kwa hiyo katika ligi ya familia kuna wanafamilia wengine wanakuwa hawaelewani. Kwa hiyo kesho kuna mechi ya moja ya ligi ya familia na moja inacheza ligi ya nini? NBC. Unategemea nini kinaenda kutokea? Kwenda kushindani wa kweli. Mmoja juzi tumetoka kucheza na mwanafamilia Coastal Union ya wapi?
Ya Tanga.
Tanga.
Muona shughuli ile?
Ndio.
Shughuli si mchezo. Mama, mimi nilikaa pale juani. Joto lile, lakini nikahisi kama niko juu ya mlima Kilimanjaro baridi. Nikajiuliza hawa ndio Coast wa siku zote au sio hawa? Basi ile najiuliza kaka namkuta ajibu mimi nataka kula chupa. Kwa hiyo mama, kesho mechi itakuwa ngumu. Kesho tunakwenda kucheza mmoja kutoka kwenye ligi ya NBC, mmoja kutoka kwenye ligi ya familia.
Unanichanganya Kisugu.
Wewe nielewe tu. Nimesema tuna ligi ya NBC, ndani ya ligi ya NBC kuna mashindano, kuna mechi, timu za kifamilia. Na ukitaka kujua mimi sitaki kusema. Angalia leo kuna mechi wakati nacheza, kuna timu zitavaa jezi hapa nyuma zitakuwa zimeandikwa, utasoma mwenyewe. Na kesho timu mbili zinacheza, kwa maana ya Simba na Singida Fountain Gate. Utakuta hapa kuna sio?
Kuna nini? Kuna namba au majina ya wachezaji?
Kuna maandishi hapa mgongoni yameandikwa. Ukishamaliza hiyo, juzi kacheza Simba na Coast. Timu zote zinafanyaje? Zina maandishi. Alafu angalia yale maandishi katika hizi timu yanafanana au hayafanani?
Nitakwenda kufanya hivyo leo.
Sasa ukishafanya hivyo, nitafute baada ya mechi kesho jioni.
Sawa. Licha ya kushinda katika mchezo wenu uliopita dhidi ya Coastal Union, lakini bado kuna minong'ono Kisugu. Yaani ni Simba ni bado kama vile hali bado tia maji tia maji, kila mtu ananong'ona la kwake. Achukua alama tatu kwa Coastal Union. Nini ambacho unaweza kuzungumza Kisugu?
Kwanza lazima niwaambie, ligi yetu ina ushindani sana. Uwekezaji mkubwa uliokweza kwenye ligi ya NBC. Naamini hii ni moja ya chachu ya ligi kuwa na nini? Na ushindani mkubwa.
Ushindani.
Leo lazima tufike mahala tuzungumze ukweli. Huu ushindani ndio umepelekea baadhi ya mechi watu kuona kuna mechi ngumu. Lakini kuna muda mwingine natamani kusema. Anyway, tuamini tu kwamba kesho mechi itakuwa ngumu kati ya Simba Fountain Gate, lakini Simba tumejipanga vizuri na mimi sisi tutakwenda kupambana kesho na inshallah tutashinda.
Alama tatu zitarejea.
Alama tatu tutarejea. Unajua sisi target yetu mwaka huu kuhakikisha kwamba tunapata ubingwa wa NBC wa ligi kuu.
Wa ligi kuu
Hii ni target ya management ya Simba. Miaka miwili iliyopita Simba tumeshindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Miaka miwili iliyopita Simba tulishindwa hata kuchukua ngao ya jamii. Lakini miaka miwili iliyopita tumekosa ngao ya jamii, tumekosa ubingwa wa NBC, lakini timu ilikwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Mwaka huu tumeanza na ngao ya jamii ambayo miaka miwili hatujafanyaje?
Hamkuipata.
Hatujaipata. Kwa hiyo moja baada ya kuchukua ngao ya jamii, ligi ya NBC wakati inaendelea mapambano, lakini pia tumekwenda kwenye kaida yetu, maana yake tumekwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Kwa hiyo target yetu bado tunakimbizana kitu ubingwa wa NBC.
Kwa Simba hii ambayo
Kwa mtazamo mwepesi unaweza kuona Simba hawezi kuwa bingwa mwaka huu. Kwenye roho nyepesi wanaamini kwamba Simba hawezi kuwa bingwa mwaka huu. Lakini sisi tunaamini bingwa anapatikana baada ya ligi kwisha. Bado tuna imani kwamba yote anaweza kuwa bingwa kwenye nchi.
Ndio. Kwa bado mashabiki warejeshe matumaini.
Mashabiki wanatakiwa warejeshe matumaini. Lakini kwa sababu ndani ya ligi kuna ligi imeanzishwa, ndio kunapelekea baadhi ya mashabiki kukata kuondoka na kutokuwa na matumaini. Sio, unanielewa?
Nakuelewa Kisugu.
Ndani ya ligi ya NBC kuna ligi imeanzishwa kifamilia.
Imeanzishwa.
Hii ndio inawasumbua watu. Na namalizia kukusanya data. Nitafanya place. Sio hapa ofisini. Nitafanya nini?
Play.
Place. Na nitakachofanya nitawaitisha kwenye hoteli kubwa, nafanya organize. Wakishanikubalia tu,
Unamwaga kila kitu.
nakuja na makaratasi pu. Ligi ya NBC hii, ligi ya kifamilia haipo duniani.
Hii.
Nyi waandishi nendeni mkafanye research. Kuna muda waandishi nendeni mkaisaidie soka la Tanzania.
Ndio.
Nendeni mkamsaidie mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Soka linafanyaje? Linaendelea.
Linaendelea.
Kuna vitu hivi tukiendeleza mapenzi kuyaweka mbele, uhalisia wa soka la Tanzania linafanyaje? Linaondoka. Tutakuja kuwaeleza nini wajukuu zetu? Tutakuja kuambia nini watoto wetu? Sisi tumechukua dhamana kusimamia soka la nchi hii. Nyinyi waandishi mmechukua dhamana katika taaluma yenu ili kuhakikisha ukweli unaenda kuzungumzwa. Mnafanya hilo.
Nendeni mkajiulize kwa nini ligi ya SuperSport ya Afrika Kusini, kwa nini timu ya SuperSport haipo? Kwa nini? Tunapotengeneza slogan ya nchi kwa nani fair competition ipo kwenye mpira. Kama baba mmoja anajitokeza kuwamiliki zaidi ya watoto 6 7, wengine hawa unajua, ngoja nikwambie, hii ligi inachosha, inafikirisha sana.
Mbona kama umekata tamaa mapema Kisugu?
No. Moja, namna mpira wetu ambavyo unavyoendeshwa. Naamini wanaoendesha wanapambana usiku na mchana kuona football Tanzania imefanyaje?
Inaenda.
Inaenda. Na wamefanikiwa. Tuna ligi ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Tumepeleka timu 2 robo finali katika mataifa 54. Tunapewa dhamana na wenye mpira wao kwenye bara la Afrika kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Inakuwaje kikundi cha watu wachache, juhudi zote zinavyofanyika hawataki kuziona hizi juhudi zinakwenda, wanajaribu kuzirudisha nyuma, alafu sisi tunakaa kimya mbele ya kamera. Mpira wa nchi unaharibiwa. Na ni waombe wahusika ili waliangalie. Msemo mmoja tunapenda sana kuongea sisi Wazaramo, hasa Wazaramo wa Mbezi, Msolwa, Shungubweni. Yaani unapotaja Mbezi, Msolwa, Shungubweni unamtaja ndugu yangu Haji Manara. Nenda kamuuliza bwana Kisugu aniuliza sehemu moja Msolwa unaijua? Kuna Msolwa Ng'ambu na Msolwa Kisiwani. Tuna msemo tunasema ukicheka na nyani utavuna nini?
Kisugu, la kumalizia sasa katika kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Singida.
Nimesema mechi itakuwa ngumu. Lakini kimsingi niwaombe sana wana Simba. Hii ni vita. Inapiganwa sana kisirisiri hii vita. Kwa umoja wetu sisi kama mashabiki, twendeni Chamazi Complex. Twendeni tukaisupport timu yetu. Twendeni tukachukue pointi 3 dhidi ya mwanafamilia mmoja ambaye tunakutana naye kesho. Mechi itakuwa rahisi, lakini naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vijana watajitoa, watakwenda kupambana, tutapata pointi 3 dhidi ya Singida.
Na watani zetu wanasema wamewaacha mbali sana.
Wametuacha?
Wamewaacha mbali.
Nani hawana familia?
Bwana huyu alikuwa ni Kisugu Mikoi, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ameunguruma kwenye mic na kamera za Manara TV. Mimi naitwa Betha Mswaga, nikusihi tu endelea kufuatilia page zetu, mitandao yetu ya kijamii, Instagram Manara TV underscore, lakini pale YouTube Manara TV. Nyuma kamera ni Amani Ndimu ambaye anahakikisha unatupata vizuri kabisa. Mpaka wakati mwingine.